Katika jamii kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti katika masuala kadha wa kadhalika, lakini siku hii leo nataka kufahamu ama tunataka kuja na faida tatu za kuwa na mtazamo chanya kwenye ndoa na mahusiano. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, niko na Mazed Charahani, yeye ni life coach, lakini vile vile ni mwandishi wa vitabu na ni msomi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Campus ya Mwanza. Pia anafanya ushauri juu ya masuala ya mahusiano, lakini vile vile masuala ya kijamii na mengine kadha wa kadhalika. Karibu sana Mazed.
Aise, shukrani sana, shukrani sana.
Kwa nini umeona leo tuzungumzie hii mada ya faida tatu za kuwa na mtazamo chanya kwenye ndoa na mahusiano?
Leo nimeona nizungumzie topic hii kwa sababu kumekuwa kuna wimbi kubwa la watu wanalalamikia kwamba mahusiano mabaya au ndoa, yani watu hawana mtazamo sahihi au mtazamo chanya juu ya mahusiano. Kila mmoja ana complain kuhusiana na mahusiano au ndoa. Kwa hiyo nikaona kwamba kwa kuwa mimi ni mtaalamu wa masuala ya ukuaji binafsi, ni mwalimu wa kuwajenga watu kiufahamu, nikaona kwamba kwa nini leo nisilete fikra tofauti au nisiwaambie watu kwamba kumbe tatizo ni mtazamo tu. Tatizo sio kwamba watu wanapokuwa wanalalamikia mapenzi au mahusiano au ndoa au mahusiano na ndoa katika namna hiyo, kumbe haipaswi iwe hivyo, isipokuwa ni swala tu la mtazamo. Wanatakiwa wabadilishe mitazamo yao. Wakishabadilisha mitazamo yao, ina maana wataanza kufurahia ndoa na mahusiano. Mambo yanayojenga mtazamo wa mtu ni pamoja na mazingira yanayomzunguka mtu. Inaweza kabla ni shule aliyoenda au falsafa alizofundishwa au jamii yake au imani yake ikoje. Yaani ni jumla ya mambo ambayo yameanza kumtengeneza tangia alivyozaliwa, alivyoanza kufundishwa tangia yuko mdogo, amefundishwa nini, wanapigana, wameona watu kwenye mahusiano wanaachana tu.
Tangu mdogo anaona baba na mama wanapigana,
Kwa hiyo
anaona mahusiano ni uadui,
uadui, anaona watu kwamba mtu akiingia kwenye mahusiano anatakiwa mtu awe na wivu sana, amchukulie mtu simu yale ndio aone ni mahusiano. Kwa hiyo
mahusiano ni vita.
unaona, kwa hiyo sasa hivi vyote vinamjenga mtu na
Lakini wapo wale ambao wameishi kwenye familia ambayo ina mahaba, kwa hiyo anaona mahusiano ni huba, anafurahia kuingia kwenye mahusiano.
uba wale sasa anafurahia tofauti na mtu ambaye amekulia maisha ambayo baba na mama kama unavyosema mikiki miki, anasema kama ndoa ndio hivi, siji kuolewa au siji kuoa.
Jamaa mmoja anaitwa Imrani itakuwa ananijenga katika mitazamo hasi kwa sababu ananiambia usioe, usioe, afu yeye ameingia kwenye ndoa.
Kwa sababu gani? Lazima atoe sababu. Mtu yote anayesema kwamba usifanye jambo fulani au fanya jambo fulani lazima awe na sababu. Alikuambia sababu gani kwamba kwa nini usioe?
Yeye ananiambia nitafute maisha bado.
Utafute maisha. Sasa kutafuta maisha ni kwamba ile sawa usioe, kwamba labda angekuambia sababu kwamba usioe kwa sasa hivi. Sio kusema kwamba usioe. Na by the way ameshakwambia kwamba kwa nini usioe, kwamba amekuona labda unahitaji kwa sasa hivi kutafuta maisha. Kwa sababu faida moja hapo kutafuta maisha kabla ya kuoa ni kwamba kama mwanaume, sifa moja hapo ni sifa ya uwezo wa mwanaume. Ule uwezo nasema ni uwezo wa kiuchumi. Uwezo wa kiuchumi ni mmoja wapo. Uwe na uwezo wa kiuchumi, uwezo wa kihisia na uwezo wa kiakili. Sababu kwenye hisia kuna wakati fulani ukikosa uwezo wa kihisia kumsikiza mke wako au mwanamke wako, kunakuwa kuna changamoto kubwa sana. Uwezo wa kifedha au kiuchumi, ukikosa uwezo wa kuprovide unaonekana sio mwanaume, unaonekana ni mwanaume suruali au mwanaume uliyependeza ukiwa kwenye suruali. Sasa
Kwa hiyo tusidanganyane, lazima kuwe na hali fulani ya kiuchumi.
of course hii ni sababu mojawapo, na ndio maana hata wazee zamani walikuwa wanaozesha, walikuwa wanawatafutia hata kama ni vijana au mabinti wenza wao, baada ya kuona kwamba kwa mwanaume labda ana uwezo wa kutunza familia, kwa mwanamke labda ana uwezo wa kuwa mke, kunyenyekea, kuwa chini ya mwanaume. Sababu sio kila mwanamke anaweza akawa mke, kuna wanawake wengine anaweza akawa mke
Sio kila mwanamke, chukua hiyo point, sio kila mwanamke.
anaweza akawa mke, na vile vile sio kila mwanaume anaweza akawa mume, kwamba wengine tu ukiwaangalia unaona kwamba bora wabakie kuwa wanaume, lakini kuwa mume hapana, hawezi. Unaona?
Wanaume sio mume.
Sio mume. Unaona kwamba sio kila mwanaume anaweza akawa mume.
Sawa.
Kuwa mume ina maana kama tunavyoelezea hapa. Kwa hiyo hiyo mitazamo imekuwa ikijengwa siku baada ya siku, kwamba yani kila siku unavyosikiliza habari kuhusiana na ndoa na mahusiano imekuwa ikiwajenga watu au ikiwaharibu watu. Sasa ndio kitu ambacho tunakiongelea leo. Huu ni mtazamo au ni fikra katika mahusiano, kwamba unatazamaje mahusiano?
Unatazamaje mahusiano?
Yaani tukikuuliza wewe unaongeleaje mahusiano au ndoa, utakavyoanza kuongelea ndio ni mtazamo wako, lakini haijalishi kwamba Wewe leo unavyoyachukia mahusiano, kuna wengine wanachukia, au unavyochukia ndoa, kuna watu wanachukia ndoa, kuna wengine wanaenjoy.
Wapo ambao wanafurahia, wanapata raha katika ndoa.
Sasa na mimi waga nasema kwamba swali ni kwamba hebu jiulize, kama wewe unaichukia ndoa au haufurahii mahusiano, una shida gani ikiwa kuna watu wengine wanafurahia, wanaishi vizuri?
Wanaishi, wanaenjoy.
Kwa hiyo kuna wazungu wanasema there is something wrong behind. Unatakiwa tujue sasa kwamba kwa kuwa lengo lako ni kufurahia ndoa au mahusiano, basi unatakiwa taratibu uanze kujenga mtazamo ule unasema ndio mtazamo chanya. Na huu mtazamo chanya ni kuanza kuona ndoa na mahusiano ni kitu kizuri, ni kitu cha kufurahia, kwa sababu tayari kuna watu wanafurahia. Tunasema kitu kizuri au mambo mazuri tunatakiwa tujifunze kwa watu waliofanikiwa
Na wapo wanandoa wanafanya mambo makubwa, wanafurahia.
makubwa, wanafurahia sana. Na mimi naamini, mimi mwenyewe nikiwa kama mwalimu wa ufahamu, mwalimu wa kuwajenga watu kiufahamu, mimi mwenyewe kwa fikra yangu naamini mapenzi ni kitu kizuri. No, I mean mahusiano ni kitu kizuri, ndoa ni kitu kizuri, kwa sababu tayari kuna watu wanaifurahia. Na mimi natakiwa sasa, kumbe kwa kuwa nahitaji kufurahia ndoa au mahusiano, kama kijana unatakiwa kuanzia leo kuanza kujenga mtazamo chanya, uyaone mahusiano katika hali ya uchanya, sio uasi tena, sababu hauwezi ukafurahia jambo lolote ukiwa unaliona katika mtazamo asi.
Umeliwekea dosari fulani.
Ndio.
Sawa, twende moja kwa moja sasa katika hizo faida tatu.
Faida tatu za kuwa na fikra chanya kwenye ndoa au mahusiano. Faida ya kwanza ni kwamba ukishakuwa na hiyo fikra chanya kwenye ndoa au mahusiano, ina maana wewe mwenyewe binafsi sasa utafanyeje? Utapata utulivu. Nasema kwamba mtu unapata ule utulivu wa mwili na akili. Utulivu wa mwili na akili, kwamba kwa watu wote ambao tayari wana fikra chanya kwenye mahusiano au ndoa, hawa ni watu ambao ukiwafuatilia vizuri unakuta ni wanaenjoy yale mahusiano, kwa sababu utulivu, akili zao zimetulia, miili yao imetulia, hawatangi tangi, kwa sababu kama ni mtu tayari anajua kwamba mimi kama ni hitaji la kihisia, hitaji la kibiolojia, kuna huyu hapa mwenza wangu au kuna mpenzi wangu. Kwa hiyo ina maana mwili umetulia, akili imetulia, kwa sababu ina stick, sababu hata mtazamo wake, mtu yote mwenye mtazamo chanya, hata anavyofanya mambo yake, anavyoishi maisha yake, utamwona kwamba huyu mtu ametulia, sio kama vindege vinarukaruka hivi, unaona. Kwa hiyo ni mtu ambaye ametulia, kwa sababu hata fikra yake ni sahihi, ni fikra ambayo iko kwenye center, imetulia kabisa. Kwa hiyo faida hiyo ni faida mojawapo, kwamba kwa mtu yoyote ambaye ana fikra chanya au kwa mtu yoyote unamuona anaenjoy mahusiano yake, ni mtu ambaye fikra yake ni chanya, kwa sababu hakuna mtu mwenye fikra asi ukakuta anaenjoy ndoa au mahusiano. Kwa hiyo wale wanaenjoy kwa sababu tayari ameshayaona mahusiano au amechagua kuyatafasiri mahusiano katika uchanya na anaishi na mtu ambaye yuko chanya. Hata wengine wanaweza kukuta anaweza akaishi na mtu ambaye sio chanya, lakini akajaribu kuwaelewa watu kwamba huyu ana tatizo zake, sababu tumelelewa familia tofauti, tumeenda shule tofauti, tunatokea mitaa tofauti, kwa hiyo hatuwezi tukafanana kila kitu. Sasa ni swala tu la mtazamo kwamba ukiamua kumuona mtu kama adui yako, ukiamua kumuona mtu kama ni mtu anayekukosesha furaha au mtu ambaye amekuja kuharibu maisha yako, itakuwa hivyo. Lakini ukimtafasiri ukasema kwamba labda ana matatizo tu ya akili, labda ni changamoto zake, labda ni matabia yake tu, we it is none of your business. Kwa hiyo wewe kuanzia hapo utaanza kuenjoy mahusiano. Watu watasema kwamba kwa nini wewe umedate na mtu ambaye yuko hivi na hivi, au kwa nini umemuoa mtu au umeolewa na mtu wa hivi na hivi lakini bado unafurahia? Hapana, furaha ni swala la mtazamo tu, ndio tunachokiongelea leo. Kwa hiyo ukiwa na mtazamo sahihi utaanza kuenjoy mahusiano au ndoa. Faida nyingine au faida ya pili ni kwamba kwa mtu yoyote au ukishakuwa na mtazamo chanya juu ya ndoa na mahusiano, utaanza kuona maendeleo hata sehemu nyingine. Kwa sababu gani? Tunasema kwamba leo watu ambao wako kwenye ndoa, kwenye mahusiano, wamekuwa wakivutana vutana. Yaani ile concentration inakosekana, kwamba muda mwingi umekuwa kutatua migogoro ya mapenzi, muda mwingi umekuwa kutatua migogoro ya ndoa. Sasa ina maana maendeleo hayawezi yakapatikana. Lakini ukiwa na mtazamo chanya kuanzia leo, au kwa wewe ambao una mtazamo chanya, utaanza sasa kuona kwamba hata shughuli nyingine zinaendelea au upande mwingine wa maisha yako unaendelea. Utaanza kuona we mwenyewe hata mwili unaanza kunawiri, unaanza kunenepa, unaona, utaanza kuona uchumi wako unakaa, kwa sababu hela zile ambazo ulikuwa unaziondoa kwenda kutumia nguvu kubwa kulinda ndoa yako au kumaintain mahusiano yako inakuwa yapo, kwa sababu mmeconnect, umekutana na mtu ambaye mmeconnect na ana mtazamo chanya na mnaishi vizuri katika namna ambayo kila mmoja atafurahia kwamba they look like a good couple au they look good together katika namna hivyo. Sasa hiyo ndio faida ya ngapi? Faida ya pili, kwamba faida ya kuwa na nini? Na mtazamo chanya juu ya mahusiano na ndoa.
Katika Sawa.
Na faida ya mwisho tunasema kwamba kwa mtu yote ambaye anakuwa na mtazamo chanya juu ya ndoa au kwenye ndoa na mahusiano, anakuwa ni mtu ambaye anaanza kuishi, yani unaanza kuishi maisha ya furaha, amani na utosherevu. Maisha ya furaha na amani na utosherevu, haya ni maisha ambayo tunasema kwamba tayari unakuwa na mtu ambaye unamuenjoy. Kwenye utosherevu tunasema kwamba ulienea anatosha. Unasema kwamba mimi huyu mwanamke au mwanaume ananitosha. Kwa hiyo sasa kuanzia hapo ukishaona utosherevu, amani na furaha vitakuja, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye ana amani na furaha kama hajatoshelezwa au hajatosheleka na kile alichonacho. Kwa hiyo hili ni swala la mtazamo, na kuhusu mtu kumuona kama anatosha kwako, anatosheleza, ni kwanza tu kuona kwamba huyu ni mwanamke au mwanaume, au kama ni mwanamke labda nimemuoa au nimemchagua kulingana na standards ambazo nimeziweka. Kwa hiyo shida inatoka wapi? Unakuja kugundua kwamba shida haipo, shida labda iwe ni mtazamo. Kwa hiyo sasa baada ya kumuona mtu anatosheleza katika mtazamo wako, katika mahitaji yako kama mahitaji ya kihisia, ina maana mwisho wa siku ile mtu utaanza kumfurahia. Ndio maana nikasema kwamba faida mojawapo ni kwamba utaanza kufurahia, utaanza kuishi maisha ya furaha, amani na utosherevu.
Ndio.
Ukishaanza kumfurahia utapata amani, kwa sababu amani haiji pasipokuwa na furaha. Inabidi ufurahie. Ukishafurahia yale mazingira uliopo au yale mahusiano uliopo au ile ndoa uliopo, mwisho wa siku sasa unakuwa tumesema kwamba umekuwa na ni matokeo kuwa na mtazamo chanya, sababu hakuna mtu ambaye ana mtazamo asi akaanza kufurahia, akawa na amani, akahisi utosherevu. Daima utaona kwamba kuna kitu ambacho kimepelea, kuna kitu hakiko sawa, kumbe tatizo ni nini? Ni mtazamo wako tu. Hivyo basi kwa leo au kuanzia leo ukianza kubadilisha mtazamo wako, namna unavyoyaona mahusiano na ndoa, itakufanya uanze kufurahia. Na swala la furaha ni binafsi. Na hii furaha itegemeani kwamba hadi mwenzi wako au mpenzi wako wawe ni mtu chanya. Inaweza ikawa yeye akawa ni mtu asi, lakini wewe ulivyotafasiri ulivyoamua kumtafasiri jinsi alivyo mbele yako, ndio inaweza ikakufanya ukaendelea kuwa na furaha zaidi na zaidi. Na yamkini wewe mwenyewe ukafanya ukamtoa, kama alikuwa na mtazamo asi, akajifunza kupitia wewe, akasema kumbe sitakiwi niwe so jealous, kumbe sitakiwi niwe possessive, sitakiwi niwe na insecurity, sitakiwi ni entertain zile insecurity, natakiwa niwe mtu mwelewa tu kwamba tayari kwa kuwa niko na huyu sijui mume wangu au mke wangu, natakiwa ni swala tu la uelewa, kwa sababu tayari tunaishi wote pamoja, kuliko ile kwanza kutumia nguvu kubwa kufanyaje. Hapana. Kwa mtu yote mwenye mtazamo chanya ni mtu ambao anaona mambo katika uchanya na mtu ambaye anatafuta solution katika hali chanya, na mwisho wa siku hata mwenzi wako au mpenzi wako utamwambukiza naye atakuwa hivyo, na mtaendelea kufurahia kwa pamoja. Kwa sababu kuna faida gani? Unaweza wewe ukawa uko chanya lakini mwenzi wako akiwa yuko hasi, ina maana haina faida yote. Anasema kwamba kwa mtu yote ambaye ataendelea kukaa, kuna mfano wanatoa kwamba ukichukua tunda lililooza ukaliweka kwenye matunda ambayo ni mazima, yale muda sio mrefu yale yana yeye.
Na yenyewe ataje.
Kwa hiyo ni kuanza kujengana. Kwa wewe ambao una mtazamo hasi, kubali. Na kitu kibaya ni kwamba wengi wenye mitazamo ya kimaskini au unasema ni poor mindset au positive negative mindset, wakiwa ni victim kabisa, wameasiliwa kwenye malezi, huwa wanajiona wako sawa. Yaani kuna jambo analolifanya wewe ukiangalia unaona hayuko sawa, lakini yeye ndio anakushangaa, anaona wewe hauko sawa. Kwa hiyo ile ni matatizo, labda changamoto za malezi, tulivyolelewa, tulivyokuwa na kadhalika. Kwa hiyo kuanzia leo ukianza kujenga mtazamo wako katika namna ya uchanya, au ukihisi kuna shida kwamba kwa nini wewe sio mtu chanya, unaweza ukaona wataalamu wa masuala ya afya ya akili, wataalamu wa kisaikolojia. Kubali una tatizo, mwisho wa siku utaanza kuyafurahia maisha, kwa sababu hata kama una hela, una muonekano mzuri, una elimu kubwa, havitakufanya uenjoy mahusiano, na utaishi ukiamini kwamba mahusiano mabaya, kumbe wewe ndio mbaya. Ubaya unaanzia kwenye mtazamo wako. Kwa hiyo kuanzia leo anza kujenga mtazamo wako uwe ni chanya, ili ufurahie mahusiano au ndoa.
Ubaya wa mtu unaanzia kwenye mtazamo wake yeye mwenyewe.
Ndio
Ubaya wa mtu mwingine ni namna ambavyo wewe unatafsiri mambo.
unatafasiri mambo.
Kwa hiyo kama kichwani mwako ushajenga kwamba ubaya ni hichi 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 na unakiona kwa mtu mwingine, ambapo watu wengine wanakiona ni sahihi, wewe unakiona kibaya, basi ni wewe kwanza utakuwa una shida, utakuwa mbaya, unatakiwa ukachunguzwe afya yako ya akili.
Wewe ndio mbaya. Ndio.
Asante sana Mazed, neno la kumalizia.
Neno la kumalizia ni kwamba kwa wale wote ambao mtakuwa mnahitaji huduma ya hii huduma ya kulingana na mada niliyoiongelea hapa kwamba namna gani ya kuwa na fikra chanya ili uanze leo kuyafurahia mahusiano na ndoa. Kama nilivyoandika kitabu changu kimoja kinaitwa ni Fikra ya Mahusiano, kwenye subtitle nimeandika kwamba Ufikiriavyo mahusiano yalivyo ndivyo jinsi yalivyo. Kwa hiyo kwa wewe ambao unapata shida kwenye mahusiano au ndoa na ukagundua sasa kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, mimi ni mwalimu wa uponyaji katika fikra na mtazamo. Kwa hiyo wasiliana na mimi, nitakusaidia katika namna gani ya kuanza kutengeza fikra yako na kuanza kuyafurahia mahusiano na ndoa kama unavyowaadmire hao wengine ambao unasema ni good couple, unafurahia jinsi walivyo, hata wewe mwenyewe unaweza ukafurahia. Ni swala tu la kushift mind yako kutoka sehemu ambayo huifurahii kwenda sehemu ambayo unaifurahia.
Na asante sana mtazamaji, mimi naitwa Mohamed, nilikuwa na Mazed, yeye anasema kwamba namna ambavyo vitu unavyovitafsiri ndivyo ambavyo vilivyo. Ukiona mapenzi kwa namna ambavyo unayaona ndivyo ambavyo yalivyo. Ni uamuzi wako kuyafurahia ama kutoyafurahia, kuwa hasi ama kuwa chanya. Ni wakati wako sasa. Mimi naitwa Mohamed, bye bye. Hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari tunapokuwekea mtandaoni.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.